Joyce mpenzi wangu, ni mwaka wa 5 sasa nikiwa kwenye mahusiano mimi na wewe. Sijawahi kusikia wala kuona ukinisaliti. Kwanza nikupe pongezi kwa hilo.
Mimi pia nikupe pongezi kwa hilo, kwa sababu hata wewe sijawahi kusikia ukinichiti. Labda kama unatumia njia za panya, maana nyie wanaume nyie hamtoshekagi kwa kweli.
Sipendi unihisi vibaya. Isitoshe, mimi sina tamaa za kijinga.
Za saizi?
Salama, habari. Nilikuwa nakutania tu mpenzi wangu, usikasirike.
Joyce, nimekuita hapa ili nikuage. Nasafiri mara moja naenda Lindi. Nitakaa kule takriban mwaka mzima. Kuna jambo la muhimu linalonipeleka huko.
Mavuno mpenzi wangu, mbona unarahisisha hivyo? Ni kwa nini unapanga safari bila kuniambia? Alafu safari yenyewe ya ghafla hivi. Kwako unaweza ukaona jambo lepesi, lakini mimi kwangu mie, kiukweli mimi sitaki uende.
Joyce, amini popote nilipo mimi ni wako. Na wambo niruhusu tu niende, nitarudi. Sawa mpenzi wangu?
Sawa, lakini sio jambo rahisi kama unavyofikiria.
Basi tuondoke.
Joshua, halo.
Daketi.
Joshua anakuja.
Njoo nifungulie geti hapa.
Haya.
Sijui atakuwa kaenda wapi. Wow, Joshua.
Naam dadangu.
Karibu mdogo wangu.
Asante. Wao dadangu.
Wow, jamani. Za masomo?
Nzuri dada, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo dadangu.
Hata kupiga simu kwamba dada tunakuja hamna.
Nilikupigia simu yako dada ikawa haipatikani. Si shida nini?
Karibu basi. Haya, tangulia twende ndani.
Asante dadangu.
Joshua.
Wow dadangu. Shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa dadangu.
We Joshua we, mbona unanenepa hivi? Yaani wenzao wakiwa shule wanakonda, ila wewe ndo kwanza unanenepa.
Unajua dada, ukiwa shuleni kukonda inapelekeana na wewe mwenyewe kuwa na stress. Lakini mbona mimi sipo hiyo?
Hongera.
Asante dadangu.
Karibu. Karibu dogo langu.
Kaka, habari ya saizi? Safi, na maji ya baridi hapa?
Eh, hapo.
Basi naomba 1000. Eh.
Vipi za siku lakini?
Shwari tu.
Eti.
Yeah.
Potea sana.
Ha, bana mihangaiko mimi nipo.
Siku nyingi sana sikuoni rafiki yangu.
Mimi nipo tu.
Upo?
Asante sana mzee.
Haya hapa change sawa.
Pamoja na sisi.
Haina noma.
Ah, Kipeto. Acha hizo bwana. Ina maana unataka kusema hujaniona?
Zakayo kaka, kumbe ni wewe?
Nashangaa unanunua maji unaondoka bila kunisemesha bwana. Ni mimi niko hapa. Vipi?
Shwari tu.
Habari za siku. Mimi nashangaa umenunua maji hapo ukaondoka bila kunisemesha.
Ah, kaka. Nisamehe kaka, nilikuwa sijakuona.
Ah, naona mambo sio mabaya bwana. Unazidi kuchana mbavu.
Ah, kiasi chake tu tunamshukuru Mungu anasaidia isi.
Hata mimi naona mambo sio mabaya bwana. Vipi, Mavuno yupo?
Ah, Mavuno yupo. Mavuno yupo kabisa. Na hata jana jioni nilikuwa naye pale casino Jackpot, si unapajua? Si unajua ni mzee kubeti yule?
Ah, hajaacha tabia yake ya kubeti.
Ah, wewe au ndio kumechangamka sasa hivi.
Basi sawa. Ukimwona mwambie nampa hai bwana.
Sawa sawa. Ah, mimi nikimwona nitamsalimia.
Basi sawa.
Nitampa salamu zako.
Okay.
Nitamfikishia salamu.
Hai.
Ah.
Kaka Zakayo.
Ah. Ni wewe?
Mambo vipi ndugu yangu?
Ah, safi bwana.
Kaka vipi na huku unatokea wapi?
Huku natoka kuikagua hii nyumba. Nataka nimhamishie shemeji yako. Unajua yale mazingira unayokaa hayajanifurahisha bwana.
Ah, kaka Zakayo. Ila ndugu mtaani hata uonekane, umeadimika sana ndugu.
Ah, ni kweli Ziba, unajua unafahamu kazi zetu za usafirishaji jinsi ambavyo zinakuwa na changamoto nyingi za hapa na pale. Mara nyingi mizigo inachelewa kufika kwa wakati, jambo ambalo linanifanya mara nyingi nakuwa niko ofisini.
Na vipi unaendelea na bado na ile kampuni ya Uhakika Company Limited au umebadili kampuni?
Bado ninaendelea, niko pale pale Uhakika Limited ndo ninapofanyia kazi. Unajua Waswahili kuna msemo wanaosema kwamba zimu likujualo alikuli likakwisha. Ile kampuni nimefanya nayo kazi takribani miaka 15.
Mpenzi wangu, unajua fika kuwa muda huu ni muda wa kazi na huko ndani na kazi nyingi sana nilikuwa nafanya. Haya, umeniita huku nje, hebu nieleze chap chap, nirudi ndani kwa ajili ya kazi.
Manamba, siku zote wahenga wanasema ngoja ngoja umiza matumbo. Ipo siku nitachoka kukuvumilia na nitachukua maamuzi ya kujua mimi. Mapenzi gani haya ya kutesana?
Kaika mpenzi wangu, mbona leo unaongea kimafumbo? Na unamaanisha nini kuongea hivyo? Mimi nakutesa kivipi?
Kwa hiyo wewe hauoni kama kuna tatizo? Mimi ni mwanamke gani wa kuitwa tu guest au ghetto na kutumika pasipo kupewa hata ile ya sabuni? Na hata kama nikipewa mpaka nijielezee. Kama usipobadilika mimi sitoweza.
Lakini mpenzi wangu, unafahamu fika kuwa nafanya kazi ya kuajiriwa na nalipwa mwisho wa mwezi. Kama sijafikisha mwisho wa mwezi siwezi kupata pesa. Mpenzi wangu, unataka nikaibe ili nije nikupatie pesa ndo utafurahi au unaonaje?
Jambo ambalo kwamba nimeshajenga uaminifu katika ile kampuni. Ndio hivyo kaka.
Ese uko sawa kaka.
Ni kweli. Na huko unatokea wapi?
Nilikuwepo hapo dukani, nilikuwa nimeenda kununua vocha kwa ajili ya kuwasiliana na mke wangu. Kidogo ameondoka, ana kasafari kidogo, yupo kijijini kwao.
Oh, amesafiri.
Ya, amesafiri, yupo kijijini kwao.
Basi sawa, haina shida kaka, tutaonana.
Sawa kaka. Lakini sio Zakayo unayemfahamu mimi. Kwa sasa hivi uko vizuri.
Mimi ni yule yule bwana.
Haina noma kaka.
Basi sawa.
Kaka Zakayo, sasa hivi unaonekana uko vizuri sana. Na inaonekana kuna chimbo umelipata la hela. Takisha nifahamu nyayo zako.
Oho, kwa hiyo unamaanisha mimi kupata mahitaji kwako mpaka mwisho wa mwezi? Basi fanya hivi, tuwe tunakutana mwisho wa mwezi.
Kwa unamaanisha kuwa nguvu ya mapenzi yetu iko kwenye pesa na sio upendo wa dhati kutoka moyoni. Pasipo pesa hamna kitu chochote ambacho kinaweza kikaendelea, si ndio hivyo eh?
Karne hii nguvu ya penzi iwe ndani ya moyo. Jiongeze, utapelezwa.
Kaika, amini nami na moyo wa nyama, nione huruma. Unajua koko nishazama kwenye dimbwi la mapenzi, usifanye hasi kuwachanya watu wakanisema, au sababu nakupenda sana unafanya kusudi unumize. Kaika, nakupenda sana.
Tafuta pesa, utaimba sana.